Watu wa kuwatumikia wanadamu nchi hii zaidi ya milioni 60. Sasa tusipowalea watu sisi viongozi wa dini vizuri, zoezi la uchaguzi lisipofanyika kwa dhamiri safi na kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, tunaweza tukajikuta tumewawekea watu viongozi ambao labda hawako vizuri, au sisi wenyewe tukajikuta kwamba fursa zetu za kuendelea kulea watu kiimani zimebinywa. Kwa hivi tunapotafuta viongozi, tuna lengo kwa kweli tupate watu wa kutusaidia kutuunganisha na Mungu na kusaidia watu kupata maendeleo. Kwa hivi zoezi la uchaguzi ni kitu muhimu sana. Hiyo ndio dhamiri kuu ya kukutana sisi hapa. Na kitu hiki hatujakianza leo, tumeanza tangu mwaka 2020 mwezi wa 8 tulianza vikao mbalimbali, semina mbalimbali. Kabla ya uchaguzi tumekutana, wakati wa uchaguzi tumekutana, baada ya uchaguzi tumekutana. Na Baba Sheikh Mataka, kiongozi wetu upande wa BAKWATA ambaye uko hapa, utakumbuka kabisa tulikutana wakiwepo wazee kama kina Warioba hapa, wazee wa nchi yetu. Tulikutana na wanasiasa nyakati mbalimbali pia, tumekutana na tume ya uchaguzi, tumekutana na viongozi, wakati mwingine tuliitwa hata huko kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere, tukakutana na wale wa vyama vya siasa na wanaoratibu vyama vya siasa. Hayo yote ilikuwa kuandaa uchaguzi wa mwaka wa 2020. Lakini baada ya uchaguzi sisi viongozi wa dini tulibaini vitu fulani. Kwa hiyo baada ya uchaguzi tuliona kabisa kwamba tunahitaji kuboresha mambo fulani. Tunashukuru serikali ilifanya maamuzi ya kuunda kikosi kazi, task force, na yenyewe ikatengeneza utaratibu wa kukusanya maoni ya watu, watu walionaonaje uchaguzi wa 2019 na 2020. Na baada ya hapo walikabidhi ripoti kwenye ofisi ya rais na kumkabidhi rais, na rais ameipokea hiyo ripoti ambayo ataifanyia kazi. Lakini wakati yeye anaendelea huko, sisi tunaendelea na watu wetu kulea dhamiri za watu wetu. Kwa hivyo na sisi tukasema labda tusikie waliochambua ripoti wameonaje, maswala tuliyoyapeleka sisi ofisi ya waziri mkuu yaangaliwe, yamejibiwaje. Basi sasa hivi tuna mawazo gani? Tuwashauri nini viongozi wetu wa dini? Viongozi wa dini upande wetu wa CCT, BAKWATA na TEC. Yuko Sheikh Mataka hapa, ndiye anayesimamia ile kamati ya hizo taasisi kubwa tatu, yeye ni makamu mwenyekiti. Kwa hivi na hapa tukiri kwamba tumealika vyama vikuu vinne, tumewalika CUF, tumealika ACT Wazalendo, tumealika CCM na tumewalika Chadema. Tunashukuru ACT wameshafika, na hivi bado wengine labda watafika, lakini sasa tumefika mahali tunaona tuanze kuanza, maana muda umeenda kidogo na tuna siku moja tu, na tunaomba tuelewe kwamba basi wanaotuwezesha kwa kweli hawakuwa na uwezo mkubwa sana, tukawaita watu kutoka sehemu mbalimbali, uwezo ulikuwa mdogo kifedha kidogo, haukuwa mkubwa sana, lakini tunaomba tuturizike, sisi ndio tunaowakilisha CCT, tuko hapo, BAKWATA baba yuko hapa na wengine wako hapo, TC baba yuko pale, na wengine wote tunawasindikiza hawa baba zetu watatu hawa. Na uzuri tunajua kabisa wakiwepo hawa watatu ndio jumuisho letu limekamilika. Ukimwona Sheikh Mataka, unamwona baba askofu pale Shao na baba askofu pale, basi ujue hapa haya mabaraza yetu makubwa matatu yako vizuri. Waheshimiwa wanasiasa mlioko hapa, tunaomba mtambue kwamba hawa viongozi wetu wa dini wao wanaangalia mambo kwa jicho la misahafu. Kuna Qur'ani na Biblia, ndio namna yao ya kutazama. Hatuna ilani, hatuna mihemuko, hatuna kampeni, hatuna ajenda ya kisiasa. Kwa hiyo wakati mwingine ushauri wao unaweza kuwa mgumu kidogo, lakini ujue mjumbe wa Mungu huwa anasema kitu kilivyo. Kwa hiyo nyinyi wakati mwingine mnasikiliza tu na inama.
Unainama kama utahitaji maelezo kwa hiyo tunaomba msiwabishie sana, pamoja kwamba mnaweza mkawafafanulia, lakini msiwabishie, kwa sababu wakati mwingine wenyewe wanaangalia jicho la Mungu limesema hivi, ulichosema sicho. Basi nyinyi mnasikiliza tu. Na viongozi wetu wa dini, basi viongozi wetu wa siasa ni mkono wa Mungu pia wa kutuwezesha tuyapate hapa duniani. Kwa hiyo muwasikilize wanapowafafanulia vitu kisayansi. Mimi naomba nitoe hiyo dhana pana ya kikao hiki. Tumedhaminiwa na wadau wanaopenda demokrasia, taasisi moja ya kidemokrasia inayotambua umuhimu wa vyama vingi ndani ya nchi yoyote ile na inayotambua umuhimu wa zoezi la uchaguzi ili kupata viongozi wa kidunia, viongozi wa kisiasa. Kwa hiyo hao ndio waliotudhamini. Hatujadhaminiwa na shirika lolote la dini, tumedhaminiwa na shirika la kijamii ambalo linataka kueneza utawala wa dunia ambapo watu wanashiriki na hasa ambapo haki za binadamu zinalindwa. Baada ya utangulizi huo, niombe sasa kuomba mratibu wetu atakuwa Father Chrysanthus Ndaga, ndio msimamizi wa miradi wa Baraza la Maaskofu, ndiye aliyetutafutia hela kidogo. Sisi tunapokuwa na shida, hebu tutafutie hela kidogo tuwakusanye viongozi wetu. Ndio ametutafutia hela, basi atatuongoza. Lakini nipende kuwatambua watu wakubwa wawili watakaotuwezesha. Deus Kibamba, pia yuko ndugu Israeli Ilunde. Huyu ndio tulimtuma kwenda kwa waziri mkuu na kwenda kwenye tume, na ndio alikusanya mawazo yetu ya mwanzo na mawazo ya NGOs. Tuliziita zaidi ya NGO 20 tukakaa nazo. Baba Njonjo, utakumbuka tulipokutana kule Koro Beach Hotel kule baharini kule, Baba Njonjo alikuwepo pale. Kwa hiyo tulimpa mawazo, anayo mengi kweli, lijitabu lina kurasa 60. Kwa hiyo yeye ndio tulimtuma atuambie haya tulichambuaga nini, haya hapa. Haya, yupo yule Deus Kibamba, ni mtu wa mashirika ya kijamii, ni mtaalamu aliyekuwa ametufanyia mafunzo mara nyingi. Sasa yeye atakuja kutupitisha ripoti ya kikosi kazi kinasemaje na mengineyo yanaendelea yanasemaje. Hao ni wawezeshaji wetu wakubwa wawili. Mengine nyinyi wenyewe mmeyasikia, mnayaona, kila mtu atatoa michango yake. Kwa hiyo tutapewa utaratibu na watu hao. Tunamuomba Padri Chrysanthus Ndaga waanze zoezi lao. Dini mbalimbali, upendo, haki na amani. Na neno lile haki liliongezwa na akina Mama Shamimu. Zamani tulikuwa tunasema upendo na amani. Sema hapana. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 tukasema neno haki liongezewe. Kwa hiyo lilitoka pale. Kwa hiyo ikawa ni upendo, haki na amani. Kwa hiyo tunapoanza lazima tutambue kwamba sisi tunakusanywa hapa na viongozi wetu wa dini. Kwa hiyo lazima tuanze na sala na dua. Karibu Fasa.